Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua wewe uliye Mungu wa kweli, tunakupa heshima. Wewe unastahili heshima na utukufu, tunakupa shukurani. Baba wetu wa mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa, ufalme wako ukashuka katika maisha yetu, na ufalme wetu wako ukaturehemu. Twakuomba kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi ambao huna kikomo, you are mighty, na kutupa ufahamu ya kwamba haugawani utukufu na mwanadamu awaye yote, bali utukufu wote unakurudia mahali uketie, kwa sababu ni wako. Utukufu wote unakurudia mahali pako pasirini, ambapo hakuna dhambi, sababu ni wako, sababu ni wako. Jehova El Shaddai, asubuhi ya leo twahitaji neema na rehema zako mingi, papo hazina kikomo. Neema na rehema zako mingi, papo ni za kurehemu maisha ya mwanadamu, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya mema wako, kwa ajili ya fadhili zako. Baba wa mbinguni, wewe uishie milele na kutawala Yesu. Karibu ndani ya hii neno, utupe ufahamu, utupe tafsiri, sifa ni zako na utuongoze. Wanayesikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, ukawasaidia na ukawapea ufahamu. Sifa ni zako. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Kitabu ambacho ni cha Mathayo, kitabu ambacho ni cha Luka, kitabu ambacho ni cha Luka mlango wa 9 mstari wake ni verse namba 25 mpaka 26. Nitarudia. Kitabu ni cha Luka mlango wa 9 mstari wake ni verse namba 25 mpaka 26. Tasoma. Je, itamfaidi nini mtu kupata ufalme, kupata ulimwengu wote, lakini hapaswi maisha yote? Verse namba 26. Kama mtu yoyote akidhania aibu mimi na kunionea aibu mimi maneno yangu, mwana wa Adamu atamuonea aibu mtu huyo, atakuja katika utukufu wake na katika utukufu wa Baba na wa malaika watakatifu. Maandiko haya ni kitabu ambacho ni cha Luka mlango wa 9 mstari wake ni verse namba 25 mpaka 26. Inaongelea kitu moja, itamfaidi nini mwanadamu awaye yote akipata ulimwengu wote, si Kenya, ulimwengu wote, lakini akapoteza uzima wa milele, ama akapoteza uzima wa milele na milele. Itamfaidi nini mtu kuwa na mali mingi? Itamfaidi nini mtu kuwa na pesa mingi? Itamfaidi nini mtu kuwa na masomo mingi, ama kuonekana sana, ama kuinuliwa sana, lakini baadaye awe kwamba kile kinamfaidi ni kitu ambapo ni cha muda. Unajua kuna kitu ambapo kinaitwa unajifaidi muda mchache, ama unajifaidi muda mfupi, ama unajifaidi, ama kama ni generation unajifaidi muda ambapo ni muda mchache, na baadaye inakuwa kwamba huyo mtu ameisha, na vile ameisha generation yake ama yeye mwenyewe hataonekana tena. Kuna mtu ambapo anajifaidi hata ndani ya maisha yake, hata ndani ya jamii yake, anakuwa kwamba anajulikana sana, lakini katika ile kujulikana sana anakuwa ni yeye ako na hiyo utukufu peke yake, ni yeye aliyekuwa na sifa hizo peke yake. Atakapolala hakuna mtu mwingine ataonekana katika generation. Hasa mtumishi wa Mungu ambao ni Yesu, sababu hii neno ambao ni ya Luka ni Yesu ameandika. Yesu akauliza, itafaidi nini mwanadamu ama mtu yoyote kupata ulimwengu wote mzima na akapoteza ufalme wa mbinguni, na akapoteza taji ya uzima wa milele, na akapoteza taji ya uzima wa milele? Akarudi akasema, kama utanionea haya hapa duniani kuweza kunishuhudia, kuweza kusema umeokoka, sababu ya hiyo ukubwa yako, sababu hiyo kuelewa kwako, kama utanionea haya, nami nitakuonea haya mbele ya Baba yangu aliye juu mbinguni, nami nitakuonea haya Mbele ya malaika watakatifu nitakuonea haya, mbele ya huko juu mbinguni nitasema sikujui, sikukuona, sikukufahamu, hata sikuelewi. Ndio maana unakuta watu wale wakubwa, watu wale wako na pesa, wawezi chukua taimu ya kuweza kutafuta uso wa Mungu. Kuna mtu ambao hawezi chukua taimu ya kuweza kutafuta uso wa Mungu sababu anaonea Mungu haya. Labda yeye ni mwalimu, hawezi taka kutoa ushuhuda sababu yeye ni mwalimu. Labda yeye ni daktari, hawezi taka kutoa ushuhuda. Mungu aliniponyesha, Mungu aliniinua, Mungu alinifanyia, sababu yeye wa senior doctor, yeye wa senior, yeye wa bishop. Ameonea Mungu aibu, naye maandiko inasema naye Mungu atamuonea aibu kule kwa Baba, atamuonea aibu mbele za baba yake, mbele atamuonea aibu mbele za malaika, atamuonea aibu katika kicheke cha enzi. Naye umeonea Mungu aibu hapa. Heri mtu yule juaga ya kwamba hata ukiwa umesoma masomo kama wale watu ambapo wale wanataka kuombewa masomo, bila Yesu ni kitu bure. Wale watu ambapo wanajiongoza kwa akili zao, bila Yesu ni kitu bure. Hata kama mtu ni askari, bila Yesu ni kitu bure. Hata kama mtu ni jaji, bila Yesu ni kitu bure. Hata kama mtu ni apostle, bila kuokoka ni kitu bure. Hata kama ni bishop, bila kuokoka ni kitu bure. Bali ukiweka Yesu ndani ya hiyo vitu zote, unakuwa ni kitu cha dhamana katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao, katika maisha haya na katika maisha yatakayokuja, katika maisha haya, katika maisha yatakayokuja. Lakini kama wewe hauweki Mungu mbele, unakuwa kitu cha dhamana ulimwengu huu, lakini hautakuwa kitu cha dhamana ulimwengu utakayekuja. Heri mtu yule atakayeunganisha vitu hivi mbili, hawe kitu ya dhamana ulimwengu huu na hawe kitu ya dhamana ulimwengu utakayekuja, hawe kitu ya dhamana ulimwengu utakayekuja. Na heri mtu yule atakayepata ufahamu kwamba astahili kugawana utukufu wote na utukufu wa Mungu augawane na mwanadamu. Unafanya kitu ndani ya kanisa, tunasikia Mungu anasema hapo kujifaidi hizi vitu za dunia. Unafanya kitu kanisani, unaponunua microphone, unaponunua speaker, unaponunua kalamu, wacha hiyo kalamu ipe Mungu utukufu. Wewe wacha kugoja upewe utukufu. Kati microphone inapohubiri, wacha kugoja. Wakati unaponunua mawe, wacha kutaka utukufu hapa. Kama unataka kupata thawabu huko juu mbinguni, papo ya dhamana, wacha uweze kufahamu na kuelewa ya kwamba nimetenda hiyo karamu ili nipate dhahabu kule juu mbinguni, ili nipate dhahabu kule nimeishi. Wakati umeona umevalia pasa sati ama suti ama kiatu ama soksi, wacha hiyo utukufu, ama tai, wacha hiyo utukufu. Baba akauona, Baba akakulipa, bali ondoa mawazo yako katika kupata mapato hapa duniani. Ukipata mapato hapa duniani, maandiko ipo wazi, utukufu hautapata kule, usifa hautapata thawabu huko juu mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe ambapo unasikiza hii neno, wacha nikwambie, itakufaidi nini kupata ulimwengu wote wote na ukapoteza uzao wako ufalme wa mbinguni? Itakufaidi nini kupata ulimwengu wote na ukapoteza ufalme wa mbinguni? Mambo yako yote itakufaidi nini? Jiulize hiyo swali. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Mungu aishie milele, tupe ufahamu wa kuelewa na kuelewa na kufahamu na kuelewa na kuelewa na kufahamu. Itatufaidi nini kupata ulimwengu wote mzima na tukapoteza Yesu jemedari Yehova El Shaddai, ufalme mkuu? Tusaidie kujua ufalme mkuu ni wa milele na milele, generation to generation, za uzao wa tumbo letu. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova walinde na pamoja nanyi. Thank you.